Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman ataweza kutuwasilishia na ataweza kutupatia introduction ya kile ambacho tutaweza kukijadili kwa siku ya leo.
Asantum. Mwandishi katika kitabu hiki au risala hii ya Ramadhani anaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Tafsira ya hiyo ya 185 inasema mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi baina ya haki na batili. Tukianza na nukta ya kwanza, mwandishi anaanza kusema kufunga mwezi wa Ramadhani inakuja katika mwanzo wa nguzo tano za Uislamu na saumu katika ibada tukufu za Kiislamu. Anaendelea akisema nyingi ya hekima zenye kumiminika toka saumu ya mwezi wa Ramadhani ni zenye kubainisha rububia ya haki ya Allah aliyetukuka, vile vile kama zinavyomiminika katika maisha ya mwanadamu ya kijamii na maisha ya mwanadamu kipekee, na zinamiminika pia katika kuilea na kuitakasa nafsi na katika kushukuru neema za Allah.
Naam, Sheikh Suleiman ameweza kusoma kile ambacho ameweza kuandikwa hapa na mwandishi wa kitabu hiki, lakini kuna kitu ambacho ameweza kukitaja hapa, swala zima la rububia. Natumai msikilizaji anajiuliza nini maana ya rububia. Sheikh Yusufu, labda msikilizaji umweke wazi kuwa maana ya rububia hii, rububia ambayo pia imeweza kukusudiwa hapa ni nini hasa?
Naam, asante ndugu mtangazaji na msikilizaji wangu mwema. Neno hili rububia ni neno lenye asili ya Kiarabu na linatumika pia kwenye Kiswahili hasa katika muktadha wa lugha za kiibada, ufafanuzi. Na neno rububia maana yake hasa tutalipata kutokana na kuchangua lilivyoumbika. Neno hilo tukilichambua vizuri utakuta linatokana na neno Rabbi. Rabbi ndiyo Mwenyezi Mungu, Bwana mlezi, naye ni mlezi wa kila kitu. Hivyo rububia ya haki ya Allah ina maana sifa ya ule ulezi wake huyu Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiyo mlezi wa haki. Na moja katika mambo yanayohusishwa hapa ilipokuja na Ramadhani, kwamba Ramadhani inaungana kabisa na wasifu huu wa ulezi wa Mwenyezi Mungu.
Haya, asante sana. Qur'ani inalingana zaidi na wasifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Suleiman, tuweze kuendelea kwanza, tuweze kuangalia kipi ambacho katika nukta hii ya kwanza mwandishi ameweza kutuandikia juu ya hikma ya Ramadhani.
Asantum. Mwandishi anaendelea kusema tutataja neema moja baina ya neema nyingi sana ambayo inasimama ndani yake utukufu na rububia ya haki ya Allah aliyetukuka kupitia saumu. Nayo ni kwamba Allah ameumba uso wa dunia mfano wa meza kubwa ya chakula iliyo na neema nyingi asizoweza mtu kuzihesabu, na akaziandaa vyema. Hakuna wezaye kufanya hivyo. Kwa maana hii Allah amebainisha ukamilifu wa rububia yake na rehema zake, lakini mwanadamu hadiriki hayo kwa ukamilifu chini ya pazia la mghafiliko na licha ya pazia la sababu. Ni ukweli usio na shaka, ukweli unaothibiti faida zake kwenye mazingira ya kawaida. Pia anaweza kusahau baadhi ya nyakati. Ama katika wakati wa Ramadhani tukufu, waumini wanakuwa mfano wa askari kwenye amri za uongozi mkakamavu. Wanafuata amri, wanakuwa wote kwa pamoja ni wenye kutekeleza amri za Mola, na wakati wa kabla ya kufutari wanakuwa tayari kufuata amri za Allah mtukufu. Kwenye mabano, karibuni kwenye meza ya ugeni wa ukarimu, nao wanaitikia kwa hali yao hii rehema kubwa kamilifu, pana na tukufu.
Je, wanastahiki wale ambao hawakushiriki katika utumwa huu mtukufu mbele ya Allah viumbe kama hivi kuitwa wanadamu?
Kuna jambo moja ambalo mimi hapa lakini pia msikilizaji natumai bado anajiuliza. Kuna neema nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuzibainisha, ambavyo pia zinasimamia ndani yake utukufu wa rububia kama tulivyoelezwa na Sheikh Yusuf hapa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukuka ameumba uso wa dunia ukiwa mfano wa meza kubwa ya vyakula. Hii unalizungumziaje Sheikh Hashim, kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba dunia au ameumba uso wa dunia kuwa mfano wa meza kubwa ya vyakula?
Asante sana. Kama ambavyo amekwisha kueleza Sheikh Yusuf, rububia maana yake ni kwamba kuonyesha Allah kuwa ni mlezi na msimamizi wa viumbe, na namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu kwa mfano wa meza kubwa ya chakula, ni kana kwamba katika ulimwengu kwa swala la chakula tu kama chakula, kuna aina nyingi sana za vyakula. Kuna vyakula ambavyo mimi ni Msukuma, sisi Wasukuma tunakula kule kwetu, lakini ukienda pwani kuna vyakula vingine vya tofauti, ukienda nje ya nchi kuna vyakula vingine vya tofauti, ukienda nje ya bara kuna vyakula vingine tofauti. Kwa hiyo kwa maana hiyo, uso wa dunia ni kama meza kubwa ya vyakula ambavyo kuna aina nyingi nyingi sana ambavyo binadamu sio rahisi kumaliza aina zote za vyakula. Lakini aina hizo za vyakula ni vinatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndio mlezi na msimamizi wa viumbe vyote hivi. Kwa hiyo ndio maana ya ulimwengu kuwa kama meza kubwa kabisa ya chakula.
Natumai msikilizaji katika nukta hiyo ya kwanza umeweza kufaidika kwa uzuri kabisa, tukiweza kujua mwezi mtukufu wa Ramadhani, hikma ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tukaweza kujua maana ya rububia ambayo imeweza kutumika hapa, mwandishi ameweza kukusudia nini hasa, lakini pia tukaweza kujua maana halisi. Lakini bado msikilizaji na anajiuliza, hivi hiyo hikma ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ipi hasa? Sheikh Yusufu anakuja kutuelezea kwa uzuri kabisa.
Naam, asante sana, asante sana ndugu mtangazaji, msikilizaji wangu mwema na wenzangu kwa ujumla hapa. Sheikh Hashim amezungumzia vizuri meza hii, ardhi kama meza kubwa kabisa iliyowekwa, na akatoa mifano ambayo iliyo wazi na sina haja ya kuirejea kwa sababu iko fasaha, naamini imeeleweka. Lakini mwendelezo wa baada ya hapo pia ni kwamba baada ya mwanadamu kuwekewa meza hiyo kubwa kabisa yenye aina mbalimbali ya vyakula na kulingana na hali za hewa na ziada ya ladha mbalimbali na rangi mbalimbali na harufu mbalimbali, na kuonyesha kuwa zinatoka kwa mlezi mkarimu sana ambaye anazingatia mahitaji ya wale anaowalea na akazidisha na ukarimu wake na vile ambavyo ziada ya wanavyohitajia, kama alivyoeleza mwenzangu hapa. Sasa neema hii mara nyingi sana wanadamu huwa wanaghafilika kwa sababu ya kuona kuwa ni kitu kilichozoeleka kuwa kipo tu. Kwa hivyo katika hali halisi utakuta mwanadamu wakati mwingine hushukuru kwa neema ambazo anazopewa mbalimbali, na lakini akaghafilika na kumkumbuka yule ambaye ni mlezi aliyeweka meza hiyo kubwa. Lakini pia Ramadhani namna ilivyokuja inaonyesha kwamba wakati wa utekelezaji wake huu mwezi wa Ramadhani, tangu muumini anapoanza kufunga mpaka anapofuturu na mwendelezo wake wa kisimamo cha usiku na daku na kadhalika, mambo yalivyoratibiwa kwa namna ambayo inafanana kabisa na amri ya askari wanayopewa na uongozi, na uongozi ambao uko imara, na wale askari wanatii, wanafuata amri, wanakuwa wote kwa pamoja. Kwa hivyo jambo hili linajenga ile hali ya muumini kuwa mtiifu na mtekelezaji wa amri.
Ni kana kwamba anafundishwa awe mtiifu, awe mtiifu tena utiifu wa hali ya juu, kwa sababu saumu utiifu wake ule wa ndani kabisa, kiasi ambacho hakuna ambaye anakagua usahihi wa saumu yako isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo anakuwa mtu ni mtiifu, anaisimamia nafsi yake kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo saumu ya Ramadhani, moja katika hikma zake ni kutufundisha, kutulea na kutujenga tuwe watiifu, tena watiifu ambao hawavunji amri yoyote. Mfano unaotolewa na askari, askari kwa mtiifu kabisa ni yule ambaye kwa kweli hahoji chochote kinachotoka kwa kiongozi wake, anatii moja kwa moja. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa tuwe katika mwezi wa Ramadhani tunapata funzo hilo la kutii amri za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na ukamilifu wote. Sasa kwa kawaida hizi neema tulizozitaja ni kubwa sana. Mwanadamu huwa anashukuru anapopewa neema, na mara nyingi tunawashukuru wanadamu wenzetu au viumbe na kadhalika. Hatusemi wasishukuriwe au tusishukuriane, lakini ifahamike kuwa mfano, ikiwa kuna mtumishi au mhudumu ambaye anakuhudumia wewe na imetandikwa meza pale na wewe unahudumiwa na yule mhudumu, ukampa huduma, akakupa huduma, ukampa shukurani, bila shaka yeye sio mwenye kustahiki kuliko yule aliyefanya karamu ile na takrima zile. Bila shaka, kwa maana hii hapa, ina maana kwamba neema hizi zote tulizonazo, anayeshukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo yeye ndio mwenye kufaa kushukuriwa. Na je, hizi hawa wanaopewa ambao hawakushiriki katika utumwa huu mtukufu, kwa hivyo je, wanastahiki wale ambao hawakushiriki katika utumwa huu mtukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo tuna, ndugu msikilizaji, ni kwamba ikiwa mwanadamu amefanya wajibu wake kikamilifu katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa mwanadamu amefanya wajibu wake katika mwezi wa Ramadhani akawa mtiifu sawa sawa, huyo anastahiki kupata ile fadhila hii ya mwezi wa Ramadhani. Je, wanastahiki wale ambao hawakushiriki katika utumwa huu mtukufu wa kumtii Allah sawa sawa mbele ya Allah viumbe kama hivi kuitwa?